Ya Siaya umeingia siku ya 49 huku wahudumu hao wa afya wakiahidi kubaki imara hadi malalamishi yao yatakapotatuliwa. Wakiongozwa na chama cha wauguzi nchini, wauguzi hao wanailaumu serikali ya kaunti kwa kukataa kutekeleza makubaliano yao, kutowasilisha makato ya mshahara kwenye taasisi husika na kushindwa kutoa mazingira salama ya kazi. Pia wamedai kuwa serikali ya kaunti ya Siaya imekuwa ikiwatisha kwa kushiriki katika mgomo huo. Serikali ya kaunti imewasilisha hoja mahakamani kwamba wauguzi ni watoa huduma muhimu na hivyo hawapaswi kunradhi kugoma. Kauli ama viongozi wa chama hicho wamesisitiza kuwa mgomo huo ni halali na una sababu za msingi, wakitaja historia ya mazungumzo yaliyokwama na ahadi zilizokiukwa kama sababu kuu ya hatua hiyo.
Again here at the employer's compound, requesting that they implement our issues, the grievances that we brought forth on the table, so that our nurses can resume their duties. It is also surprising that while demonstrating so that our issues can be implemented, the employer has resorted to intimidations. Some time back, we were beaten here with goons. And again, on Friday, the employer decided to take us to court over issues that they are much aware of. They should only implement our issues so that we can resume our duties.
It is right at the gate of the employer here where I was assaulted by goons. I still bear the brand of an assault of the goons right at the gate of the employer. As if that is not enough for the employer, instead of calling me to sort my issues, is taking me to court through my union that I'm an essential worker. An essential worker that is not able to get these services is not an essential worker. So we are pleading with the governor of Siaya, Senior Counsel James Orengo. We know your history. James Orengo, come out. Give us your true colors. You are a fighter of this nation. It cannot be that in your own county, your own nurses that you employed as a government are being assaulted. Then the county attorney takes us to court. We are asking you, please, boss, Bwana Governor, come out, address us, pay us. We want to serve people of Siaya.
Na mtazamaji.